Asubuhi ya leo watoto wako tumekusanyika mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, neema yako yatosha, neema yako yatosha Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Baba, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako tumekusanyika mbele zako Bwana, tuko hapa, tuko hapa Bwana kwa ajili yako, tuko hapa Bwana kwa ajili ya utukufu wako, tuko hapa Bwana kwa ajili ya ukuu wako, tuko hapa kwa ajili ya neema yako kuu Bwana ambayo umeiachilia katika kila kusanyiko. Tuko hapa Bwana mbele zako, tumekuja mbele zako Bwana, tumesogea kwako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, rikapurada na mama mama. Sifa na utukufu ni vyako Bwana, heshima na mamlaka na adhama ni vyako Bwana. Wewe uliye rikapora mandurumo, wewe uliye mkuu juu ya miungu yote, iyarakapurumo shabalandoroba wala shaloni wala shaloni rikamandoromo kopora bashandara baba Ebeneza rakapurumo shandoromo komondora baba Yahweh rikamandoromo kopora baba baba Nisi rikapurumo shandoromo kopora baba Elgibo rakapora bashandara makapurumo shandoromo baba iyarakaporaba shama mama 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 iyarakapurumo shandamandoro makapara baba mama iyarakapurumo shanani okoa shaba rikapurumo komondora baba iyarakapurumo shandara kama simba wa kabila la Yuda rikamandoromo koporo uliyeshinda ili ukitwae kile kitabu na kuzivunja mihuri zake. Iyarakaporama kamandoromo kopo shandara baba, wewe uliyechinjwa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa na kila jamaa na kila lugha kwa damu yako, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme na wanatawala juu ya nchi. Tuko mbele zako, umetununua kwa damu yako ya thamani, nasi tunakuja mbele zako Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tukienda kuuliza rehema zako katikati yetu Bwana, kwa maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa maana imeandikwa, mtu akisema hana dhambi ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini sisi sote tumetenda dhambi, tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako e Bwana. Tena umesema katika neno lako, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Reka porate na mahandoromoko porabashandara baba baba. Umesema Bwana katika neno lako, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Tena zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Nanyi mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkiasi mtaangamizwa kwa upanga. Tena imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu na kuziacha, wewe ni mwaminifu na wa haki hata tusafisha na kututakasa na kutuondolea udhalimu wetu wote. Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukiomba msamaha Bwana kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Tumekutenda dhambi sisi peke yetu Bwana, tumeasi maagizo yako, tumeziacha sheria zako, tumeacha amri zako, nasi tumeziendea njia zetu ambazo hazikuzaa matunda katikati yetu. Tumefanya tuyatakayo sisi wenyewe bila kuongozwa na wewe. Baba Mungu, tunaomba msamaha katika jina la Yesu Kristo. Nami nimesimama mbele yako Bwana kwa ajili ya watu hawa, kazi ya mikono yako, watu walioitwa kwa jina lako. Ninaomba msamaha na rehema kwa ajili yao Bwana, kwa yale yote walioyafanya, walioyatenda katika majumba yao, walioyatenda katika kazi zao, walioyatenda katika biashara zao, walioyatenda katika familia zao. Baba, naomba msamaha na rehema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa maana imeandikwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Nasi Bwana tunazungama dhambi zetu na maovu yetu mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba rehema na msamaha Bwana. Irakapura kitishikuna mahatiribidi irabakapurubushandurukutakaparakitirivishandaramamama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa uzima, tunaomba utusamehe makosa na dhambi zetu Bwana. Tumekuwa waasi mbele zako, kuyaasi maagizo yako, tumeacha maagizo yako na kufuata maagizo yetu, tumenenda kufuata akili zetu na matendo yetu. Nasi Bwana, ndiposa tunakuja mbele zako kwa damu yako ya thamani, tukiomba msamaha, tukiomba rehema, tukiomba utuhurumie Bwana, maana imeandikwa, watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, naye ndiye kipatanishi cha dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali na dhambi za ulimwengu wote. Baba, tumekuja kwako Bwana, tunaomba msamaha, tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ikapura tatakatodorokomondoromokaparababa irakapura teterekimihandurumokopora baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo irikipiria makapura bashandurumokopora baba, maana imeandikwa katika kitabu kitakatifu, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Tena imeandikwa wamekuwa safi kwa sababu ya ile neno uliyowaambia. Baba, leo tuambie neno ambalo litatufanya kuwa safi. Ikapura makamanduru kupura bahikitaka pura makamanduru tirikitaka mama irakapura mama mahikitenene keperia makapuru bushandara mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Irakapura makamanduru kopura bashandara mama mama, maana imeandikwa kusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Rekapura makapara baba shunduru kopura baba, au komboa uhai wako na kaburi, au regeza ujana wako kama tai. Baba, tuko mbele zako, tusamehe. Tuko mbele zako Bwana, tutakase. Tuko mbele zako Bwana, tuoshe. Tuko mbele zako Bwana, tuhurumie. Tuko mbele zako Bwana, turehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zako, kwa maana moyo wako hupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha, maana hujapohuzunisha utawarehemu tena. Kwa kadri ya wingi wa huruma zako, huruma zako ziwe juu yetu Bwana, sisi na watoto wetu. Huruma zako ziwe juu yetu Bwana, sisi na wazazi wetu. Roka pura meheketaka pura mama mama, huruma zako ziwe juu yetu sisi na waume zetu na wake zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Huruma zako ziwe juu yetu Bwana, taifa letu. Ninaleta taifa la Tanzania katika mikono yako mitakatifu. Ninaomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania Bwana. Umetupa taifa jema, taifa zuri. Ekapura makaparabashunduru makamama. Maana watu wa taifa hili ni watu wenye mshikamano, ni watu wenye amani na upendo. Baba, nakuja kwa ajili ya Watanzania wote nikiomba rehema na msamaha Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba msamaha Bwana kwa ajili ya makosa ambayo tumeyafanya, kwa ajili ya maovu ambayo tumeyafanya, kwa ajili ya uasi ambao tumeufanya, kwa kuigeukia miungu ya kigeni na kuiabudu. Baba, tunaomba rehema na msamaha, maana umesema ikapora kaparabashutono makaparaba, usiabudu miungu mingine ila mimi, kwa maana ni Mungu mwenye wivu, unawapatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne cha wakuchukizao. Baba, tunakuja mbele zako, tumekughadhibisha kwa kuiabudu miungu mingine, tumeiabudu miungu migeni, tumeisujudia na kuinamia, tumeibusu miungu migeni. Baba, tunaomba msamaha kama Watanzania katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Samehe Bwana, huruma zako ziwe juu ya Watanzania, rehema zako ziwe juu ya Watanzania katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapora matakatodoro komandura makapara baba yerekeperia makamandoro kopora baba shikina mandoro kopora baba baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaomba utuhurumie Bwana, uturehemu, kwa maana umesema katika neno lako Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Baba, sisi ni watu wako, sisi ni Kazi ya mikono yako. Tunaacha maovu na dhambi zetu Bwana, tunakuelekezea wewe nyuso zetu Bwana, tunakuelekezea wewe sauti zetu Bwana, tunapaza sauti zetu Bwana kwako, e mfalme wa wafalme, e Jehova mfalme wa uzima, tunaomba utusamehe makosa na dhambi zetu, maana umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, utawasamehe Bwana, na utawasikia kutoka mbinguni, utawasamehe dhambi yao. Tusikie Bwana kutokea mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na ileta GCM katika mikono yako mitakatifu Bwana. Ninaomba GCM Bwana ipate kibali machoni pako. Ninaomba GCM ikawe chombo ambacho kitaleta uamsho mkubwa duniani katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana kwa ajili ya GCM Bwana, ikapora makapashutu na makapa, ukaitumie kama chombo cha kuleta uamsho duniani, kuleta uamsho katika kanisa la Tanzania na duniani kwa ujumla, kuamsha watumishi wa Mungu ambao umewaita na kuwapaka mafuta ili kwamba wasimame katika zamu zao, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana kila jambo lina kusudi mbele zako Bwana, nami naomba neema na rehema Bwana kwa ajili ya GCM katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba msamaha kwa ajili ya kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu kote kwa ujumla Bwana, kwa yale ambayo tumeyafanya, tumeyatenda mbele zako yaliyo maovu na machukizo. Tunaomba utuhurumie Bwana kwa kuziacha njia zako na kugeukia njia nyingine. Ninaomba msamaha kwa ajili Bwana ya mtu mmoja mmoja mwenye moyo wa kumcha Bwana, ambaye Bwana anazitaka rehema zako. Ninaomba umhurumie Bwana kwa kadri ya wingi wa huruma zako. Ninaomba msaidie Bwana, umtegemeze kwa roho ya wepesi, umsaidie na muinue Bwana kutokea mavumbini na kumketisha na wakuu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo yakapora makapashuku na mama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na kushukuru Bwana kwa sababu umetusaidia Bwana hata sasa. Huu ni mwezi wa tatu sasa tumeukamilisha, baada ya kuwa Mungu tumeifungua milango na kuipaza sauti kupitia GCM. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya ukarimu wako, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uwezesho wako, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya nguvu zako, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe umetusaidia Bwana. Wewe ni Ebeneza, heshima na utukufu ni vyako Bwana. Tunakuabudu Mfalme na kukutukuza peke yako. Tunaomba Bwana saa hii na wakati mwingine tena utupe hatua nyingine tena ya kusonga mbele Bwana, katika jina la Yesu. Umsaidie kila mmoja ambaye moyo wake wataka kumpa Bwana wewe. Naomba Bwana umtegemeze na kumuimarisha katika imani, ili kwamba asimame katika njia iliyo bora, asimame katika mapenzi ya Bwana, ayatimize yaliyo makusudi ya Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu pekee, hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana kwa maana wewe ni mfalme pekee, hakuna mfalme kama wewe. Asante Bwana kwa sababu ni Bwana, hakuna Bwana kama wewe. Asante Bwana kwa sababu ni mshauri, hakuna mshauri kama wewe. Asante Bwana kwa sababu ni njia, hakuna njia kama wewe. Wengine wataiga, lakini njia halisi ni wewe. Wengine wanatamani, lakini njia halisi ni wewe. Baba, tunakujia wewe mfalme wa uzima katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo, tukiuliza baraka na rehema zako katikati yetu Bwana. Ikapora mashoto na makapara baba era mashohura kapara bashaka baba era mashokota kapara baba Rekapashoko na mama yerekeperia makapashoko na mandorobo yerekeperia makapara baba yeremekemendorobo kopora mashinda na mama yerakapora mashekeperia makapara baba yeremekeperia makapara mashondo na mama erabakapashoko na mama erabakapashoko takapara baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapora matremekeperia makapara baba yorabahekeperia mama mama yoroko posheke mandoro kopora baba eria makapara bashondo na mama eraba rote hekemena mama. Ikamandoro kopora bashike mandoro kopora baba emahandoro kopora mama.
Ni kwa huruma zako hatujaangamia, ni kwa rehema zako hatuangamii, kwa maana umetushika kwa mkono wa haki yako. Rekamondurumakapara umetutengeneza kwa roho ya wepesi. Rekamandumokoporamakapara umeitia nguvu miguu iliyolegea. Rekamandumokoporamakapara. Asante Bwana kwa sababu umeitia nguvu miguu iliyochoka, umeitengeneza miguu iliyolegea. Asante Bwana kwa sababu umetuimarisha katika siku zetu na nyakati zetu. Ikapora kapora mashike mandumo kopora baba. Asante Bwana kwa sababu tumeuona ukuu wako, tumeuona mkono wako, tumeona fadhili zako, tumeona wema wako, tumeona kutuvusha, tumeona kutusaidia. Asante Bwana, na kurudishia sifa Bwana na utukufu, mfalme wa uzima. Rekapora masheke perea makapara. Asante kwa ajili ya watu wa GCM ambao Bwana mioyo yao wameielekeza mbele zako. Ninaomba Bwana uwajaze kwa wema wako, uwajaze kwa uaminifu wako, uwajaze kwa ushuhuda utukufu Bwana, ili wapate ushuhuda katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kila mtu mmoja mmoja ambaye ameufungua moyo wake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya familia zao, asante kwa ajili ya kazi zao, asante kwa ajili ya biashara zao. Naomba Bwana uwabariki katika jina la Yesu. Bariki kazi za mikono yao, bariki yale wanayoyafanya kwa utukufu wa jina lako. Bariki Bwana, bariki familia zao, bariki kila watendalo kwa utukufu wa jina lako. Ikapora kapara na iondoa laana iliyotanda katikati yao, laana ya maneno ninaivunja na kuiondoa kwa damu ya mwanakondoo, na ikusanya laana waliotamkiwa katika jina la Yesu Kristo, na iondoa laana ambayo wamewekewa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ikapora makapaba yorokopora mashike mandumo kopora baba yereke peria makapara baba yerene hamandumo kopora baba yerakapora makapara baba yereke peria makapara baba yarakapora mashike mandumo kopora baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa uzima, Mungu wa baraka, Mungu wa amani, Mungu wa ushindi, bariki bora makapa, mfalme wa uzima, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, jitukuze, jidhihirishe katikati ya GCM, jionyeshe Mungu mwenye nguvu, jionyeshe mwenye uweza, jionyeshe mwenye mamlaka, jionyeshe mwenye utisho, jionyeshe Bwana mfalme wa uzima katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekabora bashike mama mama yereke peria makapara baba Rekamandumo kopora baba yereke peria makapora basheke nehama mama yoroko pora makapara baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapora kateketaka baba eria makamandumo kopora baba erabasho pora makapara baba na achilia miali ya moto katika jina la Yesu Kristo, na watoa kifungoni waliofungwa katika jina la Yesu Kristo, ninawakwamua mahala waliposhikiliwa kwa damu ya mwanakondoo. Rekabora baba mashoko na mama erabakapashoko na mandumo kopora baba katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rekabora makapara baba, moto wako ukawake tena. Rekabora makapara baba, Roho Mtakatifu shuka tena. Rekabora makapara baba, liamshe kanisa la Tanzania na duniani kwa ujumla kupitia GCM. Rekabora makapara baba, liamshe kanisa la dunia kwa ujumla, liamshe kanisa la Tanzania na duniani kwa ujumla kupitia GCM. Achilia moto Bwana katika jina la Yesu, kama siku ya Pentekoste rekabona makapara mama, mitume wakajaa nguvu za Roho Mtakatifu, wakatoka kote kote wakihubiri injili ya Yesu Kristo na kuponya wote waliotolewa na Ibilisi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, achilia uweza wako, liguse Tanzania, iguse Tanzania na ulimwengu kwa ujumla kupitia GCM katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekabora makapa, gusa kabila za watu, gusa jamaa, gusa mataifa, gusa lugha kupitia GCM katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekabora makapara baba, Roho Mtakatifu, moto wako ukawake tena. Ikabora baba, uamsho utokee tena, uamsho utokee tena, uamsho utokee tena kwa ajili ya kukusanya mwili wa Kristo na kujenga mwili wa Kristo kwa ajili ya nyumba ile ya mwisho. Maana imeandikwa utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Rekabora kapaha kepepepepe iyene keperia makaparaba yokopora makamandomo kopora baba yereke peria mama ekapora makaparaba peria makapashoko na mandomo kopora baba. Katika Duniani kwa ujumla, achilia moto tena kwa ajili ya kanisa la Tanzania, achilia moto wa uamsho, achilia moto wa uamsho, achilia moto wa uamsho kupitia GCM. Andaa mioyo ya watu, rikapora kapara baba, tengeneza palipobomoka, rikapora bashaka mama, era bashokora baka mama mama, eria makapashoko na mandumo kopora baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, rikapora makapara baba, neema yako ikaongezeke, neema yako ikaongezeke. Rekapora makapara baba, era bashoko na mandumo kopora baba, eria makapashike mandumo kopora baba, ikapora mashike mandumo kopora baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninaagiza kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho, kila waliposhikilia waachilie kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja kila maagano ambayo wameagana kuzimu, nalivunja agano la mauti, nalivunja agano walioagana mauti, navunja agano walioagana kuzimu katika nchi ya Tanzania, katika ulimwengu kwa ujumla. Navunja kuanzia sasa watu walio chini ya vifungo leo wakatoka kwenye vifungo, watu walio chini ya kongwa la utumwa leo wakatoka kwenye kongwa la utumwa, watu walio chini ya mateso wakaondoka kwenye mateso, watu walio kwenye tabu na uteso leo wakaondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho, rekapora makapa, ninakwenda kubomoa misingi walioijenga waganga na wachawi, ninakwenda kuibomoa misingi walioijenga wasoma nyota, nakwenda kuibomoa misingi iliyojengwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana imeandikwa, bomoeni, bomoeni hata msingini. Ninakwenda kubomoa misingi iliyojengwa kwa na kafara za damu za wanyama, damu za ndege, damu za binadamu, damu za watoto wachanga. Leo nabomoa na kuvunja kwa damu ya kondoo. Ninakamata eneo hili katika jina la Yesu, nalikamata Shekilango yote kwa ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Naikamata Shekilango yote kwenye ulimwengu wa roho, namkamata mkuu wa Shekilango kwenye ulimwengu wa roho, namkamata mfalme wa Shekilango kwenye ulimwengu wa roho. Nikapashoko na mama ninamkamata kwa damu ya kondoo, navunja kiti cha enzi katika bora makaba cha joka Shekilango, navunja kiti cha enzi cha mfalme wa giza, mkuu wa giza eneo hili. Ninavunja viti vya enzi ambavyo vimejengwa kuwashikilia watu kwenye magonjwa, kuwashikilia watu kwenye ukata, kuwashikilia watu kwenye umaskini, kuwashikilia watu kwenye hofu, kuwashikilia watu kwenye magonjwa. Ninabomoa katika jina la Yesu, ninavunja katika jina la Yesu, ninaharibu katika jina la Yesu, ninaangamiza katika jina la Yesu, ninabomoa katika jina la Yesu, navunja vunja na kiangusha kiti cha enzi cha joka katika mtaa huu kwa damu ya mwanakondoo. Ninachimbua katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili na njia panda zote kwa damu ya mwanakondoo na maingilio yote kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Ninavunja na kuharibu na kuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Ninabomoa misingi iliyojengwa na kuimarishwa kichawi, ninaibomoa kwa damu ya mwanakondoo. Rekapora kapa, waliofungwa njia zao zisifanikiwe, waliofungwa akili zao zisifanikiwe, waliofungwa ili kwamba wasizae, wasiolewe, wasifanikiwe, maisha yao yaharibiwe, leo naamuru wakombolewe kwa damu ya mwanakondoo. Ninaachilia uvuvio wa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia uvuvio wa moto wa Mungu wa Roho Mtakatifu. Ninateketeza mikataba, ninavunja vunja, ninabomoa kuanzia sasa. Ninaangua maapizo yote ambayo mji huu umeapizwa kwa damu ya mwanakondoo. Ninavunja maapizo mji huu ambao umeapizwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Ninavunja maapizo yote kwa damu ya mwanakondoo, ninayabomoa na kuyaharibu, ninayaangamiza na kuyavunja kwa damu ya mwanakondoo. Ninaangusha kila madhabahu katika mtaa huu, katika mji huu, katika eneo hili. Nazibomoa madhabahu zote ambazo zimeshikilia fikra za watu, akili za watu, maakili za watu. Leo naziangusha madhabahu, ziachilie kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashokotakapara eriamakamandolomokoporababa yereketeriamakaparababa yeramashoko na mandolokoporababa. Ninaangusha kwa damu ya mwanakondoo, ninaangusha kila madhabahu ambazo zimeshikilia fahamu za watu ili wasimpate Bwana, wasimche Bwana. Vunja katika jina la Yesu roho ya uasi iliyoachiliwa katika eneo hili, ikapora kaparababa. Ninavunja katika jina la Yesu waliofungwa kwenye vifungo vya magonjwa na laana na mateso, leo wakombolewa na kufunguliwa. Leo naondoa aliyewamiliki katika ulimwengu wa roho, na mpiga mfalme wa anga la eneo la Shekilango, ninambomoa katika jina la Yesu Kristo. Rekapana sinza yote na ubungo yote ninabomoa katika jina la Yesu Kristo. Ninamnyang'anya mateka kwa damu ya mwanakondoo.
Hai rekapora baba ebakamandulo kopora baba erakapashike mandulo kopora baba eriamakamandolo kopora baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakunyang'anya mateka wote, na kunyang'anya mateka wote, na kunyang'anya akili zao, na kunyang'anya fikra zao, na kunyang'anya utashi wao, na kunyang'anya nia zao, na kunyang'anya katika jina la Yesu maamuzi yao yaachilie kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana imeandikwa, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Leo naamuru katika ulimwengu wa roho, mmemzuia yule mama, yule baba, yule shangazi, yule mjomba, ili asimtumikie Bwana, asimfuate Bwana. Leo nakata kamba zote mlizomfunga nazo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninakata kamba za kuzimu, nakata kamba za mauti, nakata kamba za uharibifu kuanzia sasa kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Na kwenda kutangaza uamsho eneo hili, na kwenda kutangaza roho zikaamshwe, naziamsha roho za watu wa eneo hili kwa damu ya Mwana-Kondoo, naziamsha roho za watu wa eneo hili kwa damu ya Mwana-Kondoo, naziamsha roho za watu wa eneo la Shekilango na Sinza yote kwa ujumla, Manzese, Rikapora Kapaba, Eba Kapora Makapa, ninaamsha roho zao Ubungo Maziwa, Rikapora Makapaba, Ubungo Kibango, Rikapora Makapaba, Era Mashoko na mama mama, Eria Makapora mama mama, Yekete Mabibo yote kwa damu ya Mwana-Kondoo, amkeni kwa Mwana-Kondoo. Naliamsha jeshi la Bwana ambao limelazwa muda mrefu ili wasimche Bwana, wasimwandame Bwana. Waamsha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninawaamsha watu wa Shekilango, naamsha mashujaa wa Shekilango kwa damu ya Mwana-Kondoo, wamwabudu Bwana, wautafute uso wa Bwana, wamtukuze Mungu wao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Naondoa vifungo vilivyowekwa juu yao, navunja vifungo ambavyo vimefungwa maisha yao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Rekapora makapaba, era mashokotaka pababa, era mandoromokopora bababa, ereketeria makamandoro makapara bababa. Rekamandolo kopora baba, rekamandolo kopora bashike mandolo kopora baba, rera teheketeria mama mama, era mashaka mama mama, eria makapashuko na mandolo kopora baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu.